Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais oye! Ndugu zangu, kilichofanya mpaka nikawepo hapa kama nilivyosema, ilikuwa ni kuja kukagua mradi wa maendeleo uliokuwepo hapa. Mbele yetu mnaweza mkaona ipo shule iliyojengwa hapa, madarasa 8, maabara 3, maktaba 1 na jengo la tehama 1. Mradi huu umegharimiwa kwa kiasi cha shilingi milioni 580 ambazo zimetolewa. Mheshimiwa Diwani, kiongozi wenu, mwakilishi wenu, amekuwa akiisemea kero hii kwa miaka mingi, akawasilisha kwenye baraza la madiwani, hoja yake ikapita, lakini mheshimiwa mbunge naye akawasemea. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akasikia kilio chenu kwamba mnatembea zaidi ya umbali mrefu kutoka hapa kwenda kijiji kingine kwenda kupata elimu, mlikuwa mkipeleka watoto kule. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama, ni amiri jeshi mkuu na ni kiongozi mkuu wa serikali ambaye Mungu amemjalia kalama ya usikivu na upendo kwa watu wake anaowaongoza. Alipopata kilio chenu kupitia kwa viongozi wenu, Mheshimiwa diwani pamoja na mbunge, Mheshimiwa Rais akasema haiwezekani wananchi wangu wakaendelea kupata tabu. Watoto wetu walikuwa ndoto zao zinaishia njiani, wengine walikuwa wakikutana na madhira mbalimbali katikati wakiwa wanaenda shuleni, wengine walichoka na umbali wa kutembea kila siku mrefu, wengine walirubunika katikati, na wengine wakakutwa na maswaibu ya kuingia kwenye matumizi mabaya ya mihadarati kutokana tu na sababu mbalimbali za umbali mrefu. Ndugu zangu, kwa miaka ya nyuma fedha hizi kuziona ilikuwa ni jambo gumu sana. Wazee wangu mtakumbuka, haijawahi kutokea kuja fedha kwenye mradi mmoja kwenye kata moja yenye vijiji 4 na vitongoji 16 kwa wakati, fedha ikaingizwa pup milioni 580. Mungu awape nini ndugu zangu nyinyi? Kwa hiyo Mungu ana mapenzi mema na nyinyi kupitia Mheshimiwa Rais. Amewapa kiongozi ambaye ni msikivu sana. Leo tunavyozungumza, Masama Kusini mna miradi mikubwa miwili. Juzi nimeenda tena kukagua shule nyingine pale ikiwa inaendelea na ujenzi umefikia 90% na wiki hii utakamilika, watoto wataanza kupata elimu. Tuna shule ya msingi na tuna shule ya sekondari. Zamani wazee, wakati mnasoma mnajua ukanda huu shule ilikuwa ni moja tu ya Mungu, na walikuwa wanatoka watoto wa nchi nzima, sio hapa tu Masama Kusini. Watu wanatembea kutoka Kigoma kuja kufata elimu ya Mungu hai. Ilikuwa ni shule kongwe, watu wanaijua. Lakini leo mtu anatoka nyumbani kwake anatembea mita chache anakwenda kupata elimu. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Wazazi mtakumbuka mliokuwa mkisomesha. Kwanza kila mwaka wa kuanza upya mitaala mwezi wa kwanza, mzazi ulitakiwa uende na tofali au mkachimbe msingi, mnajenga darasa moja moja kila mwaka, na darasa lilikuwa halimaliziki, lakini ulikuwa unatakiwa uchangie dawati analoenda kukaa. Leo kuna mzazi amekuja na dawati. Ulikuwa unatakiwa uchangie fedha za ujenzi kama huna uwezo wa kuleta tofali, na mlikuwa mnachimba misingi, mnajenga, mnaleta maji mpaka hatua ya mwisho. Lakini leo Mheshimiwa Rais jamani, kaja kaingia akasema lazima tubadilishe sera zetu. Elimu imekuwa bure kwa mtoto wa Kitanzania.
Kuanzia shule ya chekechea awali, shule ya msingi, shule ya sekondari mpaka mwisho wa upeo wako. Kwanza miaka ya zamani kuingia kwenye shule ya sekondari ya serikali huo ulikuwa mtihani. Wenye fedha ndio walikuwa wanasomesha watoto zao shule za private. Lakini leo sisi tuna majengo bora kuliko baadhi ya shule za private. Nani kama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Wakati nakuja nilikuwa